Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua kutazama runinga ya KTN News na hasa taarifa za mbiu ya KTN. Zaidi ya wafanyabiashara 300 katika eneo la Kirinyaga ya Kati watanufaika wakati ujenzi wa soko la utakapokamilika na soko hilo kufunguliwa rasmi katika muda wa miezi miwili ijayo. Soko hilo ambalo ujenzi wake umegharimu kima cha shilingi milioni 47 inatarajiwa kutoa huduma kwa maeneo bunge ya Kirinyaga ya Kati pamoja na Mwea. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amesema soko hilo litawasaidia wakulima wa maeneo hayo kwani walikuwa wanakadiria hasara wasijue pa kupeleka mazao yao.
Soko hii iko nyuma itakuwa na 140, lakini wanaweza kuzidi kulingana na demand. Alafu hapa mbele karibu centers na open air, kuna siku kutakuwa serious, kutakuwa na siku ingine wanauza nguo. Kwa hivyo pia watu wengine watakuwa kama 50, 100 wanafanyia pia hapa kwa open kulingana na market days. Tunapanga ni nini nitafanya na ni nini watanisaidia kufanya. Kwa hivyo leo tulikuwa tumekuja kufanya inspection ya support hii ambayo tumepewa na His Excellency through the PS, na kazi yetu sana zaidi ni kuona vile tutashirikiana, kwa sababu soko ikijengwa pia ni sisi tunawachiwa tu kuwe na tuna run.
Na mfumo wa uendeshaji wa kesi katika mahakama za humu nchini umelaumiwa kuwa kizingiti kikuu ambacho kinachangia malimbikizi ya kesi kwa miaka. Akizungumza katika mahakama ya Kaloleni, naibu msajili wa mahakama Malindi Ivy Wasike alisema mchakato ulioanzishwa kutafuta upatanisho kwenye kesi za migogoro mbalimbali mahakamani Malindi ulifanikisha mafunzo kwa mawakili 60 ambao watasaidia kwenye shughuli ya upatanisho.
I'm excited to be here.
I couldn't have said it or summarized it better, isn't it? Yeah, judge just captured it to the core why we're here and all that. Today we had identified a total of over 30 cases for mediation, and we hope to identify more since this was the first and the launch. Those are the cases that we have sent for mediation, which will be handled by the mediators.
The judicial officers could not have had 150 cases and given their judgments and concluded them fully within 60 days or less. And therefore, we know that this is the way to go. And we continue sensitizing the members of the public, the advocates, and everybody, other court users, that they should embrace court-annexed mediation for faster, effective, and efficient disposal of cases.
Most of the mediators are advocates of the High Court of Kenya. So the process is done within the confines of the law. And then once there's a settlement on the parties, there's a settlement deed that is done by the mediator, signed by the parties, and then it is forwarded back to the magistrate, who will issue an order. Now the settlement that was done by the mediator, it becomes a court order. So basically, it's a court-led process, but done by way of mediators instead of advocates.
Taharuki inaendelea kutanda katika mashamba ya Chepchoina kwenye eneo la mpakani mwa kaunti za Trans Nzoia na West Pokot kufuatia kuteuliwa kwa kamati mpya kushughulikia masuala ya wakaazi. Zaidi ya familia 800 zimekita kambi huko Kati Komor baada ya serikali kuwafurusha mwaka uliopita, ambao wanailaumu serikali kwa masaibu yao ambao wanasema yamesababishwa makusudi. Sasa wanatishia kwenda mahakamani endapo serikali itazidi kuwapuuza.
Imagine hatujapata pesa.
Na polisi katika kaunti ya Kericho wanachunguza mauaji ya ndugu wawili katika kijiji cha Kipwastuyo, eneo bunge la Bureti, ambao wanasemekana waliuawa kwa kugongwa na nyundo. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Silas Gishunge amesema kwamba Willy Mutai mwenye umri wa miaka 26 na kakae mwenye umri wa miaka 45 walipatikana wakivuja damu kupindukia ndani ya nyumba usiku wa Jumapili mwendo wa saa 3. Wakati huo huo, polisi wamemkamata mwanafunzi wa shule ya sekondari.
Ya Kapchelanga aliyemuua babake mwenye umri wa miaka 50 baada ya babake kumuuza jogoo wake.
We are going to find out if it was a problem between the two brothers, or if it was a problem between the brothers and other people, or if there could have been another issue, another problem that could have caused this, the death of the two.
Na wakazi wa vijiji vilivyopo katika maeneo kame kaunti ya Samburu waliokuwa wakilazimika kuhamia ama kuhama na mifugo wao kutafuta malisho wamechukua uamuzi wa kufuga ngamia kutokana na uwezo wa ngamia kustahimili ukame. Wakazi wa vijiji vya Barsaloi na Latakwenyi huko Samburu Kaskazini wamechangamkia ufugaji wa aina ya ngamia wa Somali kutokana na uzalishaji mzuri wa maziwa kutoka kwa ngamia hao. Gavana wa kaunti hiyo Moses Lenolkulal amesema hatua hiyo itawainua kiuchumi na kuondokana na kutegemea ng'ombe au mbuzi ambao hulemewa na ukame.
Na hii ngamia ya Somalia iko pesa mingi, iko maziwa mingi. Sina nataka ile ngamia natoka huko, kwa sababu moja kusaa nyumba tatu na chiba maziwa watoto yote, kwa sababu nakamua moja mara tatu, pande nyingine pande nyingine, mpaka maziwa yanajaa.
Tumepeana ngamia 1774, lakini kipindi hiki cha mwaka huu pia tunaongeza ngamia 375 ili kufikia mwisho wa juma hili tutakuwa tumepeana ngamia 2149. Na nasema ya kwamba huu ni mradi wa Samburu County Government ambao utafaulu sana kupatia wafugaji wetu chakula ambacho kitawapeleka kwa muda wa mwaka mzima.
We are hoping that this will go quite far in enhancing food security, particularly for the households, given the challenges now with the global warming, erratic rainfall, and when cattle particularly are on the move in search of pastures, we'll have these camels remaining back at the household level and enhance food security, particularly for the under fives and women that are left behind.
Na wakataji wa mbao kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa wanalalamikia maisha magumu ambayo yanasababishwa na wadeni wao, hususan katika kipindi hiki serikali ilisitisha ukataji wa miti. Wakizungumza mjini Eldoret, wafanyabiashara hao wamemtaka waziri wa mazingira Keriako Tobiko kuingilia kati ili kutatua changamoto zinazokabili zikiwemo kulengwa kwa vigezo vilivyoratibiwa na Wizara ya Mazingira.
We have the CRB conditions in the current requirement. Most of us has taken loans that time, and we were not able to have paid in good time. Our financiers have taken our materials, maybe the machineries and all that, and have listed us. Giving this requirement in our condition, the requirement put us in a very disadvantaged position, giving advantage to these multi-agent companies like the Compry, Team Sales and Lipri, who may be in a better position, financial position, and we fear we are target to be left out in this.
Tulikuwa tunategemea forest. Kuna watu wanategemea forest kama wanafanya kazi, kwanza kazi ya mikono. Kuna vijana wengi walikuwa wanafanya kazi na sawmillers, lakini saa hii mpaka saa hii watu wako tu njiani wakilia. Na sasa tumeambiwa, tulikuwa tunaona ni karibu hii forest ifunguliwe, lakini mpaka sasa tumeambiwa tena tunahitajika kuwa na hiyo pesa yote. Sasa shida yangu ni kwamba, na nimesema ni kama sasa forest kuna vile walikuwa wanataka kufanya, ndio wakatuambia tukue na hii pesa yote. Hii pesa ni ngumu sana kupatikana.
We are requesting the Kenya Forest Services, because they have the receipts. They have the receipt that they paid. Let the Kenya Forest Services repay back this money if they are not going to be able to give these people the required plantations that they are requiring. And it is very unfortunate because this is business. They've gone to a loss, and we are requesting them that if possible, let them actually even pay with an interest.
Na vijana katika kaunti ya Bomet wamehimizwa kujitokeza kuwania viti vya kisiasa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Haya yamesemwa na rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Daystar, Marco Laboso, ambaye alikuwa akizungumza katika sherehe ya kumbukumbu ya 13 ya marehemu mbunge wa Sotik Lorna Laboso. Marco Laboso, ambaye ni mwanawe marehemu Lorna Laboso, amesema vijana wanapaswa kufahamu kwamba wao ndio sauti ya mabadiliko na utawala.
Coming here, I was actually surprised and blessed to see such a heroine who lived and left a legacy. It's not every time that you see a lady who fought like she did. She made a path for many girls behind her.
Ah, nice.
Built a school, Lorna Laboso High School, which we want to visit, and we realize that the school is actually looking for excellence, building and growing leaders, ladies who will become leaders. As Lorna Laboso became the first Kipsigis MP, I'm sure her legacy is shaking the ground.
I urge many leaders as they're upcoming and as they partake their duties in leadership. And we're talking about the servant leadership, that they strive to leave a legacy like Lorna Laboso did. And that is why 13 years later, you still see us here, because of the integrity she had, the high level of integrity, basing your thoughts and actions on values and not personal gain.
Na watu wapatao 100 ambao wanaishi na ulemavu katika kaunti za Kisii na Nyamira wamepokea msaada wa vifaa vya thamani ya shilingi 450,000 wa kuinua kiuchumi. Akiwakabidhi vifaa hivyo, mwenyekiti wa hazina ya kitaifa ya watu ambao wanaishi na ulemavu Amos Mukenye amewaonya dhidi ya kuuza vifaa hivyo na kuwataka kuvitumia kwa ajili ya manufaa yao.
Douglas Omenyo.
Henry Nyabuto, hapa kuna vitu ya viatu. Wewe unafanya kazi.
Issue ya kuwaficha walemavu, naomba serikali yetu ya national pamoja na ma assistant chiefs pamoja na ma chiefs tushirikiane na sisi viongozi wa walemavu ili tuweze kufichua hao watoto wenye wamefichwa kwa manyumba na waweze kupata usaidizi, kwa sababu tumeona serikali imeamua kusaidia walemavu.
Majority of people with disability we assist are mostly physical people with physical disability. We also assist people with visual impairment. We also assist people with hearing impairment. We also assist people with other kind of disabilities, apart from physical disabilities, even visual. We do assist them with various items, and we mostly target those who are trained. With the trade tools, we target those who are trained because we expect them to make good use of these items. If one is trained in tailoring, we expect him to make use of that item in a proper way, unlike somebody who is not trained.
Tunawasihi wengine ambao wanaweza kuwa na mahitaji labda ya kibiashara na ni walemavu waweze kuja kwa maofisi yetu, waenda kwa maofisi ya machifu, ya assistant chief, wakuja kwa ofisi ya social development na wataweza kupata hizi fomu, wata apply. Vile vile tutazituma katika hii agency ya National Fund for the Disabled ili wapate usaidizi.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Namwona mwenzangu Hassan Juma ashawasili kwenye studio kwa ajili ya makala ya Zilizala Viwanjani. Jukwaa hili namwachia yeye. Mwendo wa saa 12 utakuwa na makala ya jukwaa la KTN. Nitarejea mwendo wa saa 1 na taarifa za KTN leo. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.